Bwana Master mimi nimekutana naye Paradise Apple Studio. Ilikuwa studio yetu tuna record pale nini. Master alikuwa producer pale pamoja na kina Siga na Sanfio. Kwa hiyo hapo ndo tumekutana na Master, tumekutana studio babu Paradise Apple, na baada ya hapo ndo kwa miamba ameshanifanyia kazi nyingi, tumefanya naye kazi nyingi, yani tumeishi sana yani. Lakini tulikutana studio. Tukutana sisi ni studio. Yep. No, Geoff alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wako very talented, anaweza kufanya vitu vingi. Alikuwa producer mkali na kafanya magoma makali ambayo ataturusha mpaka mwisho wa uhai wetu, na sisi tutakuwa na hayo magoma, au sio? Lakini Geoff alikuwa anaimba vizuri, anaimba sana, anaimba R&B kali, anaimba hizi nyimbo za kama ni kwaya, si injili, si kali, anapiga vifaa vingi vya muziki. Kwa hiyo he was talented person, alikuwa mtu ambaye ana talanta ya kutosha kwenye nyanja nyingi sana. Bwana One Love, ndio hivyo mwanangu, tumempumzisha mwanetu Geoff mida michache iliyopita, na hapa tunaendelea kucelebrate maisha yake. Tuna mangoma kibao na Geoff Master, watu waendelee kuyasikiliza, tuendelee kuishi nayo au.
Shout out to Gego Master bana, ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria kwenye mazishi ya kwake Geoff Master. As umemsikiliza, ni miongoni mwa watu ambao walifanya naye kazi kwa ukaribu kabisa, na the history inaonyesha namna ambavyo walivyokutana kama ambavyo ameweza kuzungumza. Kazi ya mwisho kati ya Geoff pamoja na Gego ni project ambayo imetoka miezi 8 iliyopita, inafahamika kama Chakarika na Mishemishe, ambayo ni ya kwake Gego Master, ameweza kumshirikisha marehemu Geoff Master. Lakini pia miongoni mwa ngoma ambazo naweza nikasema ni classic toka kwake, I mean toka kwenye mikono ya marehemu Geoff Master ni pamoja na ile 120 speed, sijui unanielewa, ya kwake Albert Mangwea pamoja na Chidi Benz.
Yeah.
And usichokifahamu bana ni kwamba Geoff Master, ile sign ambayo huwa tunaisikia ile Geoff Master imetoka kwake Ngwea, na hiyo ni wakati wanaandaa hii hapa project ya Speed 120.
Mm.
Ngwea nilikutana naye kama kawa. Ngwea tulikutana kama kawa, lakini pia Ngwea ni mtu ambaye ndo amenipa jina kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa najiita Master Geoffrey. Kwa hiyo kufanya kazi na Ngwea ilikuwa ni bonge la nafasi kwa sababu yeye ndo aliniita Geoff Master. Na sababu ya kuitwa Geoff Master ilikuwa ni kwamba kwa ajili ya Master J, kwamba alinipa ushauri kuna mtu anaitwa Master J. Sasa hichi kitendo cha kujiita Geoff nini, kujiita Master Geoffrey sio sawa zaidi. Kwa hiyo alifreestyle kwenye ile ngoma yake 120 na Chidi Benz Aman. Kwa hiyo alipiga tu pale kwamba Geoff Master. Kwa hiyo mimi nikaona bwana kama kitu hivi, afu kwa kipindi hicho tulikuwa hatuna logo ujue. Huwezi kuwa na jingo ya kusema kwamba uifanye uiweke kwenye ngoma, lakini kipindi hicho ilikuwa ni msanii mwenyewe lazima akutaje kwenye baadhi ya verse au akipenda, asipopenda ngoma inaenda tu, shughuli imeishia hapo.
E bana, hivyo ndo namna ambavyo jina Geoff Master ama ile sign ilipatikana kwenye kazi zote ambazo zilitoka kuanzia hapo, na zilikuwa zinatoka kwenye mikono ya kwake producer Geoff Master ambaye tulimpoteza siku ya Ijumaa na amezikwa leo, amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. So all in all tunaweza tukasema tu kwamba ni rest in peace kwake Geoff Master. Good thing ni kwamba kama ambavyo Gego amezungumza, tutaendelea kucelebrate maisha yake kwa sababu ametuachia mziki mzuri.
Yeah.
Na speaking about that, mshikaji yeye pia alikuwa na uwezo wa kufanya hizo, so ni versatile, though kwenye upande mwingine alikuwa hajajitambulisha kiasi hiko kama ambavyo wengi wanamtambua kwenye music production pekee. Kwenye masuala ya kuimba na nini alikuwa hajajipambanua kwenye ukubwa huo, though alikuwa anafanya na he was very very talented.
Mm.
So kitu ambacho tunaweza tukasema bana ni rest in peace, return if
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.